Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Siku ya leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu tumeamka tukiwa salama, na pia tunawashukuru nyie wote ambao mnasaidiana nasi kuhakikisha wale tunaowaleta kwenu wanapata msaada wa hapa na pale. Siku ya leo tumempokea dada hapa, japo kweli tumesema hatufanyi kazi tena mpaka kwanza hili janga la korona lipungue ndio tuweze kurudi kufanya kazi ya jamii, kwa sababu korona ipo na inaua. Kwa hiyo lazima na sisi pia tuweze kujiprotect. Lakini niko na dada ambaye amekuja kwetu zaidi ya mara 5 akiwa anaomba kusaidiwa, na mara nyingi anakuja, mara nyingine analala pale nje. Kwa hiyo leo amebahatika kukutana na mimi na nimeona niongee naye nimlete kwenu, kwa sababu ni bora tukamsaidia. Ndio tunakimbia korona, tunakimbia maradhi, lakini watu kama hawa tunawasaidiaje kama hatutawasikiliza? Basi tunajiprotect kama kuvaa barakoa na kukaa mbali, lakini tunaweza kuongea naye. Tafadhali naomba uungane nami tuweze kumsikiliza.
Kwa kunipokea na imani Mungu atakutia nguvu, utanisaidia. Na hapa nilipo mimi ni mgonjwa na familia ya watoto watatu, pia sina wazazi, wazazi wangu washafariki, ila na baadhi na ndugu zangu wapo, isipokuwa hawana msaada na mimi. Kuna kipindi nilikuwa nimelazwa Butimba, walijaribu kwamba wanifuatilie kwamba watakuja wanisaidie, lakini walinitelekeza hospitali Butimba, nikasaidiwa tu na watu baki. Na haijalishi mpaka dakika hii nimeshajaribu kuzunguka kwa watu mbalimbali kuomba mchango, sisaidiwi, naambiwa kwamba kuna tatizo la korona. Ndio maana mpaka dakika hii nimeamua kufika kwa ndugu yangu hapa Flora Nitetee ili aweze kunisaidia mimi na Watanzania. Mi hapa ni mgonjwa, ninaumwa na matatizo ya uvimbe wa tumbo na sina msaada wowote. Mi ndio baba, mimi ndio mama, haijalishi hapo ninapokaa nimepanga, lakini na penyewe nadaiwa hata nanilia nyumba, sina pa kukimbilia. Mi ndo nimebaki yani hivyo hivyo mpaka hali hii nilikuwa nimelala tu kitandani, sina uwezo wa kuinuka. Leo ndo nimepata nguvu, nikaona nje kwa ndugu yangu huyu aweze kunisaidia.
Unasema umeenda sehemu nyingi wanakukimbia, wanakuambia kuna korona.
Ndio.
Umeenda wapi na wapi?
Nimejaribu kuzunguka kwenye maofisi ya watu aina mbalimbali ya maofisi na mataasisi, lakini hawanipokei kutokana na ugonjwa wa korona. Na nimejaribu kuzunguka kwenye mashuleni na venyewe vile vile ni kabla mashule hayajafungwa, nikaambiwa kwamba sasa hivi korona hii hali ni ngumu mpaka shule zitakapofunguliwa. Ndio maana nimeona nije hapa kwa ndugu yangu Flora ambao anaweza kusaidia Watanzania kwa kupitia nyie Watanzania. Nilikuwa naomba ndugu zangu Watanzania, niko hapa mbele na watu wananiona, Da Flora yuko hapa pamoja na wahudumu wake. Nilikuwa naomba msaada wenu ili nipate nisaidiwe, kwa sababu hata matibabu yangu yanagharimu hela nyingi, ambapo nilipigiwa mahesabu niliambiwa mkanda 50,000, meshi 350,000 na operation 350,000. Bado na kuna vifaa vingine niliambiwa ninunue. Yani nikipiga mahesabu haraka haraka matibabu yangu yanagharimu 200,000.
Dada, ukipiga mahesabu haraka haraka, 350,000 jumlisha 350,000 jumlisha 50,000, tayari hiyo ni 800,000 karibu. Sasa mbona tena unasema matibabu yako yanagharimu 200,000?
Kwa sababu nikipiga mahesabu dokta mwenyewe alivyonielekeza pamoja na kulazwa na madawa na nini, alisema yani matibabu yako na tatizo ulilonalo ni kubwa, sio dogo, inahitaji inagharimika kabisa kwenye 200,000. Yani dokta mwenyewe ndivyo alivyonielezea,
350,000 ni hela ya nini?
ya upasuaji tu.
Alafu na hiyo 200,000 ni ya nini?
300,000 ingine
350,000 ile ya kwanza ni upasuaji.
ya upasuaji, meshi,
350,000 nyingine meshi, 50,000 200,000
mkanda. 200,000 hiyo ya dawa na vifaa vingine, alafu 200,000 tena nyingine waniambia kuna kadude fulani kenye jina ndo nimesahau. Wenye Eh?
Walikuandikia? Walikuandikia?
Hapana, hawajaandika ila kwenye faili wameandika.
Kwa hiyo walikuambia uje utafute hela za matibabu.
Eh,
Ni wapi unatakiwa kwenda kutibiwa?
Bugando.
Sasa wakati tunaomba Watanzania wakusaidie na watu ambao wanatufuatilia, naomba ufuatilie, uambie wakuandikie vile vitu ambavyo unahitaji kuvilipia ni nini na nini na nini, kwa sababu hizo 350,000, 350,000, 200,000, 200,000 ingine tena 50,000, mahesabu yanakuwa hayajakaa vizuri.
Ndio, ndio, sawa
Sawa?
sawa sawa.
Mume wako yuko wapi?
Mwanaume yupo ila anijali, yuko tu na yeye na familia na maisha yake.
Ana mke mwingine?
Eh,
Kwa nini aliachana na wewe?
siwezi nikajua, labda kwa sababu ya hili tatizo.
Uvimbe ulionao ni mkubwa kiasi gani?
Uvimbe nilionao unaweza ukafika hata kilo 15.
Kilo 15. Na ulianza mwaka gani?
Eh, kwa jinsi ulianza mwaka jana.
Ulishapima vipimo vyote vya saratani kila kitu?
Eh, eh, henia.
Wakasemaje? Ni hernia.
Eh, ndo aniambia mpaka upasuaji.
Ehe. Na ni lini uliambiwa unatakiwa kufanyiwa upasuaji?
Yaani mimi nilikuwa nimelazwa, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8 ndo nimetoka.
Lini?
Tokea mwezi wa 8 ndo naona huwa naenda kliniki nikipata hela ya nanili. Ukienda Bugando si natakiwa uende na hela ya faili shilingi 15,000. Nikiwa na 15,000 ndo naenda kliniki, ikiwa sina siendi. Bila hiyo 15,000 dokta hakupokei wala hudumiwi. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu,
Pole sana.
asante.
Watoto wako wanasoma?
Wanasoma hivyo hivyo tu na wenyewe kwa shida shida.
Na kodi ya nyumba unalipa shilingi ngapi?
Kodi ya nyumba nalipa 20,000.
Pole sana watazamaji na wapendwa ambao wamekuwa mkitufuatilia. Dada huyu tatizo lake ndio hilo. Tunaweza kuona uvimbe wako angalau kwa kunini?
Ndiyo.
Basi watazamaji na wafuatiliaji wa makala zetu, dada aliyefika kwetu ndio huyo, analia machozi, anaomba tumsaidie. Lakini mahesabu yake ya matibabu kwa uvimbe ninavyouona na hali yake ninavyoiona na jinsi anavyosema kwamba watoto wake ndio yeye wanamtegemea. Kiukweli naomba tushirikiane tuweze kumsaidia dada huyu.
Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia.
Asante Mami Flora kwa sabuni ya Nifu, maitumia mapona mahuwa endi sana.